Okay, leo tunayo maswali za NECTA na hii maswali ya NECTA ni kuhusu vitu viwili. Moja ni Venn diagram na mbili ni ya probability. Sasa kwanza tuanze na maswali ya kwanza. Hii maswali ya kwanza tunahitaji kubadilisha kwa Kiingereza iingie kwenye swali ya hesabu. Okay. Sasa inauliza find the number of subsets in set B prime. Okay, namba ni kiasi, au sio? Namba ni namba sawa sawa. Okay. Na subset ndio nini? Sasa subset ni aina ni unaweza kusema sawa na kusema kipande. Okay, sasa tukichukua B, kwanza tuulize B ndio nini? Tuulize B ndio nini kabla kujua B prime. B prime, okay. B prime nitatumia okay. Kwanza tuelewe B ndio nini. Okay. Hii hapa inaonyesha, oho, kumbe B ni circle ni hiyo, au sio? Okay. So inamaanisha B ndio D, B and H. Sawa? Okay. Aha. Hizi ndio subsets ya B. Lakini sisi tunauliza B prime subsets yake ndio nini? Oho, hiyo ndio swali. Sisi tunataka kujua hii. Na kujua subsets ya B prime ni rahisi sana. Maana ya B prime ni kila kitu B kila kitu B inayo B prime hana. Na kila kitu B prime inazo B hana. So ukitaka kuelewa, labda unaweza kusema okay, ninayo B yangu hapa, lakini mimi nataka kujua B prime. Inamaanisha kwamba B prime ndio ni kila kitu kasoro vitu ndani B. Okay, so sisi hatutumii D, H wala B kwa sababu hiyo ndio B na sisi tunataka kujua B prime, au sio? Okay, so inamaanisha kwamba okay, so hizo vitu hatuwezi kutumia, lakini subsets zote zingine ndio B prime. Oho, kumbe ndio E, G, F, C na A. Hizo zote ni subset za B prime. So tunaweza kuandika hii kwa ufupi, B prime ni sawa sawa na kusema E, G, F, C na A. Swali rahisi tu. Okay, sasa tunaingia kwenye swali nyingine. Find the elements of set A prime intersect B. Oh, okay. Sasa kwa sababu tuingia swali nyingine, lete nifute kila kitu. Okay, tunataka kujua A prime. Na mimi nilishakwambia namna unavyopata A prime. Upause video wewe mwenyewe upate A prime. Okay, tuseme kwamba umeshapata A prime. Okay, sasa umeshapata A prime. Okay, tufanye kwa kirahisi. Okay, A prime tuna kwanza tujue A ndio nini. A ni C, F na G. Hizi vitu vyote. Okay, so A ndio C, F na G. Lakini sisi hatuulizi A ndio nini, tunauliza A prime ndio nini. Na A prime ndio kila kitu A sio. Okay, so inamaanisha kwamba E haipo hapa, A haipo hapa, D, H na B zote kwa sababu hawapo kwenye hii circle, zote ni sawa. Hii zote ni A prime. Okay, so inamaanisha kwamba Ndio A, E, D, B na H. Okay, tumeshapata A prime. Okay, A na B hapa. Okay, B yenyewe ndio nini? Okay, B peke yake, oh no, leta nitumie rangi nyingine. B peke yake. Oh, nilitumia blue au sio? Okay. B ndio kila kitu kwenye hii circle imesha inaandikwa hapo. D, B na H. Okay. Sasa labda unauliza kwamba hii ina maana gani? Mimi ni hiyo ni kama hii ni kama mtu analia. Hii ndio nini? Sasa hii inamaanisha intersect. Labda unaweza kuifikiria, okay, intersect inamaanisha kwamba ukikuwa na kitu una vitu viwili, oh, tuseme unajua blue ikichanganya na nyekundu nadhani unapata purple. Utanisamee sijui purple kwa Kiswahili ndio nini, au sio? Sasa intersect inamaanisha hii sehemu walivyo overlap, walivyochanganya. Hiyo maana ya intersect. Sawa? Labda ipo watu unaweza kuifikiria hiyo chini hiyo wanalia kwa sababu lazima wanajaribu kupata hiyo kitu, sijui wanaibiana, lakini sijui, wewe jua tu hii ni intersect. Aya? Okay. Sasa swali inauliza find the elements of set A intersect B, A prime intersect B. Okay. So inamaanisha hii sehemu inamaanisha kwamba intersect wapi ndio elements ni sawa, wapi unayo blue na pia wapi unayo red. Aha, hiyo ndio intersect. Intersect inamaanisha wapi ina kitu gani kwenye, like mfano labda ipo watu wana sijui wana ng'ombe na ipo watu wana kuku, lakini pia ipo watu hapa ndani za hizi circle wanayo kuku na pia ng'ombe. Na hiyo intersect inamaanisha nani anazo vitu vya set A na vitu vya set B. Inamaanisha kwamba nani ukisema intersect A intersect B inamaanisha elements gani kwenye A B pia inayo. Okay, basi labda umeshaelewa, unasema oh, kumbe hiyo ndio rahisi. A na B hawana A, basi inamaanisha kwamba A prime intersect B haitakuwa na A. Okay, so inamaanisha kwamba hamna A kwenye intersect kwa sababu A prime na B, A prime tu inayo A, B hana. Okay, sasa tuangalie kwenye E. Okay, E B inayo tunaona B hamna, haina E, basi tunaacha. Okay, D. Aha. D tunaona hapa afu tunaona hapa, kwa sababu A prime na B wote wanayo hiyo subset D, inamaanisha tunaweza kuandika. Aha. Oh, nimeona nimekosea kitu. Ona kwenye maswali ya kwanza inauliza number of subsets. Hii hapa nimeandika elements ya subset. Inamaanisha kwamba nilivyo jibu sio hii. Jibu hii ina 1, 2, 3, 4, 5. Ina subsets 5. Sasa inamaanisha Jibu yetu ni 5. Samahani, utanisamehe. Okay, tuendelee na swali ya pili. Okay. Find the elements. Okay, so tuko D hapa na D hapa. Inamaanisha tunaweza kuweka kwenye subset yetu. Aha. Okay, basi okay, tuangalie D. D, no, hii B na hii B wote wanayo hiyo B. Sawa, kwa sababu wanayo tunaandika kwenye subset hii. Okay. Hii na H na hii na H tunaweza kuandika hiyo pia. Kwa sababu wote wawili wanazo, tunaweza kuandika hivyo. Na union, labda tuseme hiyo ndio jibu lako, lakini intersect mara nyingi inaendelea na swali ya union. Union ni kama mtu amefurahi. Usiandike hizo macho, lakini union ndio hiyo. Na swali ingeuliza labda A prime inter B, A prime B, so tuseme oh, sijui nimefanyaje. Okay. Okay, so A prime B inamaanisha tunachukua hizi vitu vyote hapa na hizi vitu vyote hapa, utapata jibu lako hapa. Lakini kitu ikirepeat, mfano tunaona kwamba aha, D, B na H ni ipo kwenye A na ipo kwenye B. Usiandike mara mbili, andika mara moja tu. Usiongeze kazi. Sawa? Usiongeze kazi. So tufanye tu. Okay. Aha. B inazo D, B na H, na A prime inazo A, E, A and E. Aha. A, E. Umepata jibu lako. Na labda umeona kwamba B ni sawa sawa na A intersect B, A prime intersect B. Hii ni coincidence tu. Hii mara nyingi haitokei, lakini bado hii ni jibu sahihi. Okay, sasa tuingie kwenye element tatu za hii maswali. Na hii maswali ni kuhusu probability. Na mimi sipendi jinsi ilivyoandikwa, kwa sababu inauliza if an element is picked at random from a universal set U, find the probability that it is not an element of set B. Hii haisemi kwamba kila subset ina equal probability, na kwa sababu haiandiki hiyo, ni kitu kidogo, lakini mi nazo shida zao. Labda nalia tu. Hii kusema kweli ni rahisi kwa watu waelewe, lakini mimi na shida langu na hii maswali, lakini acha tu. Okay. Hii ipo kwenye Kiingereza, tu translate kwa hesabu. Okay. If an element is picked at random, okay, we jua tu ukiona random. Hii ndio swali ya probability. Mara nyingi. Kila saa naona random ni swali ya probability. Ukinionyesha swali ya random alafu sio swali ya probability, basi waandika kwenye comment section basi. Okay. From the universal set U. Okay. Universal set maana yake nini? Universal set inamaanisha ni kila kitu. Universal set ina A, ina C, ina F, ina F, G, ina vitu vyote. Hiyo ndio universal set. Hamna kitu inatokea sio ipo kwenye universal set. Okay, basi tuendelee. Okay. Universal set U. Find the probability. Aha, ona imeshaandikwa probability. Unajua ni swali ya probability. That it is not an element of set B. Not. Wait. Mara nyingi hii not na kitu negative kama but au but un, hizi vitu, we angalia hiyo neno. Kitu ina maana negative mara nyingi inachanganya watu.
Inanichanganya mimi. Not an element of set B. Oh, kwanza tuulize, okay, B tumeshajua ndio D, H and B. Oho. Lakini not an element of B. Oh, kumbe inauliza kila kitu nje wake. So inamaanisha hii sehemu yote. Lakini tayari sisi tunajua hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha B prime. Aha, okay. Sasa sisi tunajua B prime ndio E, C, F, G, A. Simple. Okay, but inauliza pata probability za hizi vitu. Huh. Sasa probability inauliza kwenye events yote zinaweza kutokea. Mara ngapi tokea sisi tunavyotaka itatokea. Sijui nimeeleza kwa vizuri, lakini labda mfano unayo labda umenunua kibiriti. Sasa ukinunua kibiriti unajua mara nyingi utapata kibiriti mzuri na utapata kibiriti mbaya. Sawa. Sasa hiyo sasa wewe unataka kibiriti mzuri na inawezekana hiyo inaweza kutokea kibiriti mzuri au kibiriti mbaya. Inamaanisha kwamba ipo probabilities mbili. Lakini wewe unataka probability moja, kibiriti inafanya kazi. Inamaanisha probability yako itakuwa 1 over 2. Inamaanisha 50%. Na ipo shida ya nilivyosema hii, mara nyingi utapata kibiriti mzuri kuliko utapata mbaya. So labda kibiriti mzuri itakuwa inatokea ukinunua matches 10 utapata kibiriti nzuri 6. Okay, 0.6. Aha, na mbaya itakuwa 4 kutoka 10. Okay, na hiyo wewe 0.6 ndio probability yako. Lakini hiyo ndio mfano tu. Okay, turudi kwenye swali. Okay. Tunajua kwamba inauliza B prime. What is the probability of B prime over all probabilities? Aha, sasa nilishakwambia universal subset ndio nini? Universal subset ni kila kitu. Inamaanisha kwamba inauliza B prime kwenye U utapata probability gani? Haya ndio rahisi tu. U ina namba ina events ngapi? Ina events 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, 8. Okay, na B, oh wait, B prime ina events ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Aha, basi inamaanisha kwamba probability yako ni 5 kwa kutoa 8. Sijui ni imeeleweka. Unajua ni leta nirudi kwenye hii swali ya kibiriti. Unajua kwamba nilisema labda kibiriti utapata kibiriti mzuri kuliko zenye mbovu. Na sababu nilisema hiyo, sijapenda hii swali ni sawa sawa na sababu na mimi shida ya hii example nilivyotoa. Mara nyingi kibiriti itakuwa na probability tofauti. Labda utapata kibiriti mzuri itakuwa yenye probability mkubwa na kibiriti mbaya itakuwa yenye probability ndogo. Na hii swali lazima uassume kwamba probability ya A ni sawa ya event A inatokea na event C inatokea ni sawa sawa. Ni assumption ndogo, lakini inaleta shida kwa sababu labda inawezekana kwamba zina probability tofauti. Okay, lakini ukiulizwa probability, we jua tu huwezi kutumia ma subsets. Kwa sababu subset Utapata namba labda unachukua C kwa F, huwezi kupata namba. Hii sio probability, haiwezekani. Okay, lakini labda tuseme mfano imeuliza what is the probability ya B prime. Sasa probability ya B prime ni sawa na sawa ni kusema B prime juu ya universal set. Oh, nilichukua rangi mbaya, tofauti. Okay, ni sawa sawa. I mean, no, sio U prime. Okay, U ni sawa sawa. No, labda no, naomba Mwenyezi Mungu labda hii imekusaidia. Afu soma saa. Kwa heri.